It is 4:25 p.m. Karibuni tena, tulikuwa short break.
Hey, long break.
Ni long. Yeah, but we are back. This is Kativa Kajenzi na mbele yenu tuko na wageni. Okay, Tush.
Eyo, eyo, eyo.
Mbele yenu tuko na wageni na
Msibonyeze kidude.
Yeah. So tuanze na ladies first.
Hi guys.
Hi.
Kwa majina naitwa Mwana Shabani Hamisi.
Endelea tu. Ni vile this other side si ni mwanaume ako na mic, so I
Hello guys.
Hello.
Majina ni Robert Baba.
Okay.
Hi.
Hi.
Naitwa Serena.
Rudisha hiyo mic na wewe peana hapo.
Hi guys.
Hi.
Naitwa Anastasia and big up to the other Kisiagi crew wenye wako pamoja nasi. Yeah.
Okay.
Habari zenyu?
Nzuri.
Haya, kwa majina langu naitwa Augustine Mukhwana, kipendo naweza niita Kisiagi.
Okay.
Okay, so wewe ndo Kisiagi wa
Kisiagi mwenyewe.
Mimi ndio Kisiagi.
Okay.
My lord.
So nyinyi ni akina nani? What do you do? DJ, ile video yetu iko ready? Okay, tuambie what you do and then kidogo tu introduce the group and then DJ atuonyeshe, aonyeshe the mtazamaji what you do.
Ya mbele yenu guys, hii ni The Kisiagi Show. Most tunafanya content, sisi ni ma content creator. Tunafanya film, yeah. About art. Yeah.
Okay.
Okay, nyinyi ni content creators ama nyinyi ni actors and actresses?
Actor and actresses.
Kuna is there a big difference between a content creator na actor stroke actress?
Unajua sasa actor and actress iko upande ya Yeah.
Content creation. Okay, iko ndani.
Iko ndani sasa.
Sawa.
Yeah.
Sawa, DJ.
Potea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako.
Wewe mwanamke usinishike tena. Una nini unafanya? Ulikuwa unafanya nini kwangu wewe mwanamke? Wewe ndio unakuja kunichukulia mume wangu.
Hebu niangalie.
Unakuja kunichukulia mume wangu.
Niangalie na kama mtu akuvaa dera kama wewe. Jiangalie.
Hebu usinishike.
Hebu niangalie.
Umenichukulia mume. Ndio wewe tena unanishika. Kwani wewe una mume wangu? Unajua Wewe Unagonga nani?
Unirusha? Naweza kugonga.
Mimi unanichukulia mume wangu wewe mwanamke.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa.
Okay, so
Who is taking whose husband?
Anajijua mwenyewe, wanajijua wenyewe.
Husband snatcher, where are you?
So hapa kwa hii cast kuna director, kuna producer ama au ni watu tofauti, nyinyi tu ni actors na actresses?
Mimi ndio director.
Okay.
Yeah. Kuna wenye wako na vitengo tofauti tofauti. Kuna assistant director, kuna mwenye Yako.
Ako hapa?
Assistant director hayuko hapa. Yeah.
Okay,
Hayuko, tujatembea leo na yeye. Unajua sasa hii Kisiagi Show iko na 20 members.
20.
So hao watano ndio tumeamua tuwawakilishe. Yeah.
Oh.
I think kila mtu anaweza tuambia role yake kwa issue. Tuanze ladies first.
Mi ni mkataliwa.
Mkataliwa ndo?
Nakataliwa. Nakataliwa, yani mwenye anataka anitaki.
Okay.
Ndiye ana nyota.
Wa Iza, Iza, Iza.
Mimi kwa kipindi mimi ni Dan. Mimi ni boyfriend ya Mukami.
Mukami ni nani?
My love.
Ako hapa?
Oh, okay.
Hayuko.
Okay.
Okay.
Okay, mimi kunapenda kuigiza mambo ya mapenzi. Yeah.
Nafanya nini yenye napenda kwa sana ni mapenzi. Yeah, kuna
Kwa hii show uko weni?
Ah?
Kwa hii show weni?
Kwa hii show. Oh, mi kama yani inamaanisha venye sasa ni kama na act mambo tu na mapenzi yani. Yani kama husband and wife, yani about only love. Yeah.
Ah, ndio nauliza kwa hii show yenu sasa, hiyo yenye huyu anasema ni mkataliwa, huyu na yeye ni
Oh.
Hii latest series.
boyfriend. Wewe sasa role yako ni Wife.
Kama wife. Yeah.
Wife wa mwenye yule anataka.
Yeye ndiye anachukuliwa bibi, bwana.
Oh, mimi ndo wife sasa nachukuliwa, yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So in general nakuanga na dramatic character. Vile umeona tu I'm so dramatic. But for now nimetulizwa kidogo. So nimepewa ball nikatulizwa.
No.
So saa hii mimi ndiye nakataliwa.
Okay, I would love to hear that.
Naenda tu kujisort.
Vile umezoea dramatic and then sahii ukapewa role yenye kidogo si dramatic, si ndio?
Yeah.
Umetulia.
Transitioning from ile yenye umezoea kuact dramatically and then sahii you expected to, like, is it hard? Ni ngumu?
No, it's not hard. Mi ni mtu mwenye ucope na anything. Like me, any character, I'm good.
Okay.
Either kutulia, nikuwe dramatic, nikuwe husband snatcher, whatever.
Ah. Eh. Eh.
Mi niko tu sawa na zote. Like any character niko sawa.
Eh.
But sasa, of which after hii episode huko mwisho ndio sasa I will start being that. Nitarudisha hiyo my character of being dramatic.
Eh.
Yeah.
No.
Okay.
Napenda vita sana. So,
Oh, sasa is this the first show ama ni one of the many ama?
no, for me ndio the second one. Kuna ingine nilikuwa kitambo, then nikajoin ya Kisiagi. Nilikuwa kwanza ya Skylar Production, then nikaingia hii Kisiagi.
Oh. Oh, sawa.
Yeah.
Okay. Na producer wewe, hii ndio show, hii ndio the first show ama?
Amesema ni director. Are you
Oh,
I'm the
still the
director.
director.
producer?
Pia niko na character pale, I'm the husband.
Eh.
Mwenye ananyang'anywa.
Oh.
Sasa.
Wewe unaitikia kunyang'anywa?
Na mimi najiachilia tu mimi.
Unajilegeza.
Najilegeza tu nichukue.
Fear men.
So hii ndio show ya so hii ndio show ya kwanza ama ni one of the many?
One of the many, by the way, many. Yeah.
Okay. So ni crew inaitwa The Kisiagi ama ni kipindi inaitwa ni hiyo?
Okay, also too.
Ni crew inajiita The Kisiagi Show.
So hiyo film inaitwaje?
Kuna ile tumefanya mingi but ile tuko sahi ni Mapenzi au Kisasi.
Mapenzi ya Kisasa.
Mapenzi au Kisasi. Ni Mapenzi au Kisasi.
Oh,
Yeah.
love or revenge ama kisasi si
Yeah, revenge.
Yeah, ni kisasi, ni revenge.
Yeah.
Okay. I wanted to ask. Nikiangalia YouTube channel yako, ukiangalia video za kitambo ulikuwa unafanya skits, si ndio?
Yeah.
Like ulikuwa unafanya series, but now uka transition into doing skits.
Yeah.
Like sasa nini ilikufanya labda uliachana na hizo skits kabisa, ama umepumzika kidogo ujaribu series alafu urudi, ama una double deal?
Tunafanya yote. Unajua sasa skits, maybe skit unaweza fanya skit ya dakika moja.
Okay.
Inakuwa tamu zaidi. Sasa ai, mtu anaochi inafika hapo mwisho anasema mbona umetupatia kitu bana inabamba na uendelee, unaona?
Ukamaliza.
Yeah. So ikabidi sasa nikuja hapo na ile series. Unajua series ni kama dakika 15, 20.
Yeah.
Yeah.
Sasa hiyo script writing, yeah. Are you the script writer wa the kipindi?
Yeah. Yeah.
Sasa kutransition from kuandika script ya kitu ya 5 minutes kwenda kitu ya 15 minutes.
Si ngumu. Unajua hizi vitu tuna act ni iko kwa maisha yetu, ni vitu tunaonanga daily. So kwenda kuitransit kutoka kwa skit hadi kwa kipindi si ngumu, haikuchukui
Na resources,
hapo kwa resource.
series haichukui resources nyingi kuliko skits.
Inachukua resource mingi, lakini sasa inabidi tu ufanye juu sasa unajua ndio uridhishe, yani watu waridhike.
Okay.
Yeah.
So the main reason yenye ilifanya ukaachana na skits ni watu kuitisha, kutaka tu wanaitisha tu.
Wanaitisha na ile like unajua sasa unajua skit, tuseme skit ni ya watu wawili, tuseme wawili, tuseme mimi na huyu. But sasa unajua wakakuwa wengi zaidi. Unajua Kisiagi tuko na 21 members.
Okay.
Sasa kwa hiyo 21 members huwezi niambia ati skit tuseme dakika moja watu wote 21 watafanya. So ikabidi sasa ndio nikakuja na hiyo series. Mimi nipatie huyu character yake, huyu ako na character yake, hivyo hivyo sasa ndio waweze sasa Fill hiyo space sasa.
Okay.
Before tusikie from wewe the challenges from the members, ni challenges zipi huwa mnapitia when shooting?
So challenge moja ni mtu anaweza kuchukua vile uko, like according to character yako mtu anakuchukua hivyo. That's one of the biggest challenge juu sasa personally
So wewe watu wakikuona huko nje wanadhani
Wanaona unawapokonya mabwana.
Mimi actually kuna mtu aliniambia, "Wewe unajua unaweza ninyang'anyia bwanangu na unipige."
Oh no.
So I was like, oh? Like siku hivyo ni ile tu ni character, si eti niko hivyo personally z. So hii inakuwa challenge moja, like kuconvince mtu niko hivi siko hivi, and then ako like, "Your face is deceiving." Like unakaa tu mtu cool but
Looks can be deceiving.
Yeah, unaweza fanyia mtu anything. So that's, hiyo ndio challenge most yenye mimi nimepitia personally. Yeah.
Na wewe?
Okay, challenge ingine yenye tunaweza pata unapitia ni ile time wakati ukiact hivi. Ile kama wakati una act unapata wengine wanasema hata unajua kuna ile wengine wanapenda kukuvunja moyo. Si kila mtu anakutakia mazuri, si ndio? Kama umefanya kitu, kama inaweza kuwa umefanya perfect au kama sio perfect, lakini kuna ile challenge unapitia, mtu anakuambia hata nini ufanye vizuri. So kama mimi kama actress, hata I don't nikiambiwa mabaya huko nje sifai kuni because it's something that I love. So unapata kuna mtu kama unapenda hii kitu, kama unapenda kuact, lazima uifuatilie vile iko, kwa sababu sasa kama kuna mtu unajua tulikuwa wengi, wengine wanapotea katikati, yani wana lose ile interest, wanakuwa like kama amtai omoka, vitu kama hizo. But unaona kama sisi kuna wale tulikuwa nao tangu zamani hatujai kuacha. So unapata challenges ni hiyo, unakuwa wacha tu kwa sababu ni kitu unapenda, utafuatilia na utafanya vile unataka kwa sababu ni kitu unapenda. Sometimes hatu work kwa sababu eti tunataka watu waone, ni kitu iko ndani, Unapenda.
Ni passion.
Sasa wenye wanataka maybe waonekane, wao ndo wanakuja wanafika katikati, wanaona bado sijaonekana, wanajiondoa wenyewe. Lakini kama unapenda utafuatilia mpaka mwisho. Yeah.
Yeah, mi personally naweza sema challenge big ni kufit into that character. You know, sasa lazima sometimes unajiforce. Sasa kama mimi lazima nipende Mukami. Lazima ni make sure nimeingia hapo ndani na nimekuwa boyfriend, unaelewa? Hivyo sasa. Sasa kama sema sana next kipindi ikikuja upewe character ingine, lazima ukuwe mchawi.
Umepewa karakta ya mchawi.
Lazima make sure by all means umekuwa mchawi.
Wa,
Hata mimi hapo kwa challenge nakapitia.
Wow.
Mimi sikilazimishi. Hapana. So hapo kwa hiyo nini kulazimisha nini ni hizo challenge.
No. Wa. Okay, so wewe kama script writer, kuorganize na hapa na pale, ni challenge gani una encounter?
Kiukweli challenge ni mingi. Kichwa inaweza ruka by the way.
Kwanza uli mention financial.
Financial.
Hiyo ndio number one.
Unajua kihela. Tuseme sasa tumeingia tuseme location. Umefika location, maybe mse, maybe mwenye anacheza the main character. Tuseme huyu ni Mukami. Mukami yako tuseme Kianjai. Kianjai na mimi sina fare ya kutumia Mukami kutoka Kianjai.
Kianjai.
Na pia Mukami hana fare. Sasa unapata hiyo ni changamoto ingine kubwa sana. Sasa inabidi utoe hiyo part aka scene pale uweze kufix scene nyingine ambayo sasa maybe Mukami atacheza another scene. Umeelewa sasa? Hiyo sasa ni changamoto ile big sana.
What?
Alafu ingine sasa ni ile like nimeandika script ndio, nimewatumia, mmesoma. Wewe unajua inafaa ukue kwa scene by kesho. Alafu unaniamka asubuhi na text ati sitapatikana. Sasa unaona hiyo pia ni changamoto. Yeah, ama unasema mimi sitapatikana kabisa, maybe next time.
What?
Sasa inakuwa ni changamoto kubwa sana.
So in such cases what do you do? Una replace na mtu mwingine ama?
So siwezi replace, itabidi sasa hiyo kipande ile Mukami alifaa acheze, ninaitoa naiweka pembeni. Alafu najua vile nitaifix na watu niko nao hapo hivyo. Ndio next round sasa akikuja najua vile nitaifix, ndio muendelezo iendelee kutoka hapo sasa.
Wa.
Yeah.
We, me I'm curious to know. Labda tunaweza uliza boyfriend ya Mukami. Juu umesema Challenge yako ni hiyo kupenda Mukami.
Kupenda Mukami.
Sasa like for you, how do you prepare for your role? Like siku yako inakuanga aje on a normal shoot day? Siku yenye unajua unaenda on set.
Unajua sasa wakati umepatiwa script, umejua leo lazima upatane na Mukami. Kama ni siku ya vurugu kidogo lazima ukuwe umejipanga. Lazima ukuwe umejipanga na makasiriko kama mnakosana hiyo siku.
Yeah.
Hivyo sasa. As you just prepare mentally and then nivyo.
Na kurevise script. Ama script umeendanga kuangalilia kwa set?
Just wakati umetumiwa script, unakuwa tu uko nayo.
Okay. Ushaifika mahali unaongelesha Mukami maneno zikapotea, script ikapotea kwa kichwa?
Not really.
Sawa.
Waambie ukweli, waambie ukweli, usifiche.
Hapana.
Director tuambie.
Shida huwa inakuwa upatane na hawa wenzangu hapa wakuje labda wakuchekeshe kwanza huyu. Unamuona vitu kama hizo afanye usahau maybe hivyo.
Kaline.
Sasa mimi napenda kuact wakati tu niko mimi, Mukami na director. Huyo akiingia mambo inakuwa mbaya.
Okay.
Inachemka. How do you cast your cast? Is that correct? Cast your cast. How do you cast your cast?
Like
How do you like unajuanga aje huyu atafit kwa hii role, huyu atafanya hivi?
so unajua hao watu mimi nimekaa nao, unajua naelewa character za.
Okay, we still ndo casting director?
Yeah.
Okay. Uko na roles nyingi.
So mimi
Jack of all trades.
Na mlisema wanaume hawezi multitask.
but situmii chochote, unaona? Situmii chochote, ni ugali tu. Because mimi ni Mluya. Nikuwekea hapo ugali.
Ngoja, we ni Mluya.
Yeah.
Umesema kuna mwenye ako Kianjai.
Yeah.
Mlipatana aje basi? Like mkakuwa na squad ya
Theater, kuna wengine tulipatana theater, kuna wengine tumeanza kufanya nao kazi kuanzia kitambo kama huyu since 2022. Yeah.
Oh wow.
So unajua pia ukipost tuseme kwa magroup, mtu anaku-DM anasema mimi niko na hii kipaji, naweza fanya hii character.
Yeah. Yes.
Nasema oh, hebu acha ni try, acha nikupee chance ujaribu. Nikimpatia chance anaona ako sawa, anaweza toa hiyo character vizuri.
Is there a time umeipea mtu character akalemewa? Ikabidi umchange?
Alilemewa kabisa. Kabisa. Most by the way inatokea unapatia na nataka ucheze kama umelewa. Unajua si mlevi.
Na yeye si mlevi. Hata hajui kustaga.
Inakataa kabisa. Unajaribu kama take 8 inakataa kabisa.
Inabidi umemtoa umepea mwingine.
Inabidi nimpatie mwingine.
Na hata sikia vibaya.
Hata sikia vibaya. Juu sasa tumejaribu kabisa ufit kwa hiyo character but imeshindikana.
Hiyo kucast. Unaangalianga hivi role unaona hii ni mtu fulani anaweza cheza ama lazima wakuje wa audition. Like kuna role yenye kwa akili yako inakuanga kama hii najua ni nani anaweza itoa to perfection.
Yeah, unajua unaangalia hivi tu mtu. Unajua kama huyu hapa hivi mapenzi mapenzi hapa hivi mahaba mahaba napatia huyu Naigali. Najua hapo hivi kwa kupenda kwa mahaba iko sambamba kabisa. Kwa kuforce issue unaangalia naangalia naona huyo the way anakaa tu but not in real life by the way, but tu na unaangalia tu unaona. Na ukweli ukimpatia hiyo nini hiyo script anaitoa perfect. Unaona? Tuseme kama drama. Unajua tuseme mimi nimekaa na wewe hivi. But mimi sijui ni maybe sijui character yako inakuanga gani.
Yes.
Unaona? Sasa ni ile nakuja tu na kuangalia na kujaribu jaribu na the way we talk. Unaona? Najua huyu kuna kitu fulani, kitu fulani.
Anakaa kufanya hivi na hivi.
Sasa ndio nakuja hapo na kupatia nasema hebu nijaribie hii script.
Oh.
Ukiangalia Chantel hivi anaweza play character gani? Muangalie.
Huyu by the way.
Anaweza cheza gani?
Hizi siwezi feature. Huyu nikimpatia Slay Queen. Atanipigia vis proper. Slay Queen.
Uslay
Slay Queen. By the way, bila kuficha. Si ni ukweli? Utanipigia perfect.
Wait a minute. Kwani?
Clock it.
Yeah.
Okay. Na mwende na kugeuzia.
Huyu ni mtu like Ametulia, yani hapendi mambo mengi.
ametulia.
Uongo hiyo.
Imefanyika.
Thank you.
Ay, ay, ay.
Thank you.
Sasa makosa imefanyika. Huyu.
Eh?
Mwende anakuanga ametulia, ni nyinyi mchokoza.
Thank you. Eh.
No, by the way nilimuona tu from start,
Wa.
Eh.
nimeona tu like ni mtulivu.
We?
Exactly.
Yeah.
I'm a very chill person.
Anakuanga actually tushi msidanganye.
I
Si
Looks are
can
ni kweli Tush?
deceiving.
explain.
Eh?
I can explain.
Looks are deceiving.
Mwende anakuanga ametulia, ni nyinyi mchokoza.
Yeah.
Hapa na wanakuchokozeanga hapa, si ndio?
Si ndio?
Behind the scenes ni tofauti.
Me, I'm a very chilled person.
Maybe sasa maybe ni mpe ingine ile mapenzi maybe inamsumbua.
Mapenzi hapa. Ya kumsumbua sasa.
Hapo sasa. Sijui ni aje
Hapo kwa kumsumbua.
na umejua aje, umejua aje? Eh? Umejua aje?
Guy.
Yeah, naangalia
Yeah.
Mapenzi naye.
unajua sasa mi huangalia watu wangu najua character ina fit so.
Mapenzi na muhangaisha na kuambia.
Kabisa.
So tukimalizia, apart from mapenzi, hiyo show ingine mko nayo ama yenye inakuja, like itakuwa ya mapenzi bado ama ya uchawi?
No, not mapenzi. Nataka tu hata kwa hii mapenzi au kisasi ni wetu tumechanganya, kuna uchawi, kuna mwenye anaenda kwa mganga.
Oh. Nani anaroga?
Huyo anaenda kwa mganga.
Type shit, type shit, type shit.
Mchawi ni nani?
Sasa mchawi hajafika leo, anaitwa
Hajafika.
Unipe hiyo position ya mchawi naweza fit.
Vish, hajafika leo.
Angekuja nimwonyeshe mtu ataturogea hapo.
Yeah, hajafika leo but tuko wengi. Yeah. So another thing ni ile like unajua sasa hii ni kikundi, ni kama kikundi unajua tumeregister kwa government, tuko hadi na certificate tumetembea na tuko nayo hapa hivi.
Yes. Yeah.
So unajua kwa government unajua kuna pesa mingi ya vijana huko hivyo. Unajua nimetembea tembea nikaona kuna tuhela tuko huko twa vijana hizi wenye wanafanya content creation.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ikabidi sasa turegister kikundi huko kwa government ndio in case hizo mahela zitokee tunawafaidikia hapo hivyo.
Yes. So in case kuna mtu pale nje anataka maybe kujoin hii group yenu and maybe ako na passion ya kuact, anataka kuwa one of you, how does she or he go about it?
Nafasi iko lakini sasa kuna vigezo lazima upitie ndio uweze kuingia kwa The Kisiagi Show.
Hizo vigezo.
Vigezo ni utakuja tutakupatia.
So atakufikia aje before kuja kupewa vigezo? Namba, TikTok.
Utatupata TikTok The Kisiagi Show. Facebook ni The Kisiagi Show. Instagram The Kisiagi Show. Kila mahali tuko but namba ziko tu openly hapo, ukipata namba unapata namba, unatupigia, unakuja tunakupatia.
Ukiingia tu kwa page unapata namba.
Yeah.
Bedhi, uliita Kisiagi jue ni Mluya mnapenda ugali?
No, hata hii jina nimeipatia huku Meru first, by the way.
Okay.
Kuna
Niko curious.
I like your thinking.
time nilikuwa nimeajiriwa mahali fulani.
Eh.
So ile like inafika kama time ya lunch wanakupatia hela. Wanakupatia hela uende utafute chakula cha mchana.
Okay.
So mimi wakanipatia hela nikaenda nikatafuta chakula cha mchana. So nikatembea kwa ile hoteli za huku Meru town. Natafuta ugali ya kisiagi. Nikatafuta ugali ya kisiagi nikakosa kabisa, for sure nilikosa. So nikakula, nilikunywa chai na chapo ama ni nini. So mimi kurudi kwa kazi pale nafanyia, wakaniuliza, naitwa Augustine, wakaniuliza Augustine, umekula nini? Mwanzo nikamwambia mimi nimetafuta ugali ya kisiagi huku bana, sijapata. Ilikuwa the first time yangu kukuja Meru, nikasema sijapata. Sema ugali ya kisiagi. So kutoka hapo hivyo hiyo jamaa akaanza kuniita Kisiagi.
Kisiagi. Na ikashika.
Kisiagi ikashika tu akasahau jina yangu wengine.
And now it's a show.
So mimi nikakuja hapo na nikasema na hii jina Kisiagi inakaa iko yani imejitengeneza yenyewe, yani imejibrand yenyewe. So acha mimi nikuje na kakitu tu niongeze ikuwe the, nikiweka Kisiagi tu haitakuwa fiti, nikasema acha niongeze the alafu show.
Show. Yeah.
Unaona the Kisiagi, unajua hata kisiagi yenyewe inashaganga mahindi na nini, yani posho mill inashaga. So tukasema acha sasa tukuje hapo na hiyo jina The Kisiagi Show tuwashagie content. Yeah.
Ndio hiyo.
So jina ikatokea hapo hivyo.
Yeah, so Facebook, TikTok, Instagram, umesema kwingine ni?
Kila pahali ni The Kisiagi Show.
Kila pahali ni The Kisiagi Show.
Yeah, all yeah.
Okay, na kama mtu anataka kujoin hii group yao, utapata namba hapo kwa bio. Wa text, yeah.
Ama pia kwa sponsor. Si ndio?
Yeah.
Eh.
Pia kuwa sponsor. Unaona it's a registered group, so they have all it takes. You have all it takes.
Yeah, tuko nazo zote.
Yeah.
Yeah.
So because of time we shout out, mnataka kusalimia wenye mmeacha nyumbani, your fellow members.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ungependa kuwasalimu?
Umesalimia, umeongea sana. Roba, salimiana.
Labda nisalimie my love Mukami. Anyways, nasalimia wengine wote, kina Kimwaga, kina Mato, wote wote.
We?
Yeah.
Wasalimike sana.
Okay.
Thank you.
Sawa sawa. Na nimesikia pia huyu ni msanii Mwende.
Ukuje Wednesday.
Ndio nilikuwa namwambia we'll have a different day for her.
Yeah, kuja Wednesday.
Tunapenda wasanii sana.
We love women in this show.
When you are ready, just tuambie.
Not women only, eh? Tunapenda wasanii, sawa? Karibu sana.
Asante.
Sawa sawa.
Oh. Wow.